Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa hapa bwana Zuchu. Kiukweli kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameacha kutumia mitandao ya kijamii na anapotumia basi anatumia kwa uchache sana, hasa kwenye Snapchat yake. Sasa hivi ana siku kama ya pili hajaposti chochote, lakini pia kwenye akaunti yake Instagram hapa kitu ambacho kuna posti mbili tu, kwa sababu posti zingine zote aliweza kuziondoa. Kwa hiyo hapa kuna posti mbili tu. Ya kwanza ni ile ambayo aliweza kufikisha milioni 100 kwenye wimbo wake wa Sukari views. Unaona bwana, views milioni 100, na akawa msanii wa kwanza kabisa kutokea East Africa ambaye ameweza kufikisha hao views milioni 100 akiwa peke yake kama solo artist. Unaona bwana, kwenye huo wimbo. Lakini pia amekuja na kuposti hapa hizi ni records ambazo anakuwa anaziweka, so manake anaziposti tu katika akaunti yake Instagram, lakini aposti chochote kile tofauti na hizi records ambazo anakuwa anaziweka. Rekodi ya kwanza ndo hiyo ambayo aliweza kuiposti ya kufikisha milioni 100 views huko kwenye YouTube yake na kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa. Lakini pia ameweza kuposti hizi ni total streamers streams milioni 300. Unaona bwana, kwa hiyo hawa ni wasikilizaji kupitia Boomplay. Ameweza kuposti kwamba amekuwa pia mwanamke wa kwanza kutokea East Africa kuweza kufikisha total streams milioni 300, milioni 300 kwenye Boomplay. Anasema kwamba here another record for the Queen Zuchu Boomplay Tanzania. Anasema kwamba Zuchu ni first female artist from East Africa to reach milioni 300 streams on Boomplay app. Anasema pia kwamba mpeni hongera zake kwa kuendelea kusikiliza nyimbo zake kwenye app ya Boomplay. Anasema home of music WCB Wasafi Zuchu total streams milioni 300 Boomplay. Naona bwana, so hapa huyu akaja akasema huyo binti hapo kasi sana, hapo kasi sana. Imagine ametambulishwa mwaka mmoja tu na Ibra, kwamba ametambulishwa mwaka mmoja na Ibra wa kikundi cha wavuta bangi, lakini mpaka leo Ibra yuko wapi? Jamani. Kwa hiyo tusio record label ni kikundi cha wavuta bangi. Huyu akaja akasema pia kwamba usiseme hivyo, ni Zuchu voice, kwamba ni Zuchu the song voice. Nani anasema kwamba eti wanafanya nini? Yakaja akasema Queen Darling yupo Wasafi miaka 10 lakini hajaweza mpaka leo. Yakaja akasema kwamba watu mna maneno kweli, kwani Nandy anazo ngapi hadi uende kwa Ibra mbali kote huko? Yakaja akasema kwamba na ana miaka 9 kwenye game na ana kwamba anaambiwa mkali mno, we uogopi? Okay. Yakaja akasema pia kwamba huyo anatoa eti anatoa deshi kwa bosi wake. Sasa unamlinganisha na Ibra vipi? Wewe fala nini? Yakaja akasema mpumbavu wewe David, pumbavu kabisa. Mtakufa kwa wivu, yaani siku moja mtakuja kujianika hadharani tu. Meanwhile sie tunaendelea kusherehekea kufa polepole. Naona bwana, so manake huyu hapa amemtukana huyu David ambaye alisema kwamba eti Zuchu yeye anatoa deshi kwa bosi wake, utamlinganisha na Ibra. Yeye akaja akasema kwani bosi wake ndo anayesikiliza au watu? Anasema kwamba watu wengine bwana ni wajinga kweli kweli, kwa sababu kwamba akili yako ni ndogo, ndo inapowaza msanii hafanikiwi kwa kudeti na bosi wake. Mbona kina Harmonize na Rayvanny wametoboa? Anasema pia kwamba na wao pia walikuwa na date na Diamond. Anasema kwamba acha imani za kijinga wewe. Watu wanajituma, wanafanya kazi na zinaonekana. Pia akaja akasema pia kwamba kama akili yako ndo hiyo, mimi nakwambia huyo Ibra anasema kwamba hata kama date na bosi wake mwaka mzima hamfikii Zuchu kimaendeleo, zero brain wewe. Hayo sio kwamba hao kina Nandy walitoa wamefika hata robo kwa Zuchu.
Okay, maana yake huyu hapa anasema kwamba hao kina Nandy pia na wao pia walideti na mabosi wao, walifika kwa Nandy, kwa Zuchu hata robo. Maana yake Nandy alideti na Ruge, au sio? Anasema pia kwamba hao viewers Diamond Platnumz ndo anaenda kwa download au kazi za Zuchu zinasema ndo watu wanajazana huko. Yakaja akasema wewe David, kama haujui kitu basi funga domo lako hilo. Anasema pia kwamba huyu akaja akasema pia kwamba kama rais mwambie Ibra naye adeti na bosi wake Harmonize. Pumbavu wewe, kikubwa akili ya mende, kichwa kikubwa akili ya mende. Yakaja akasema inawezekana Harmonize naye pia alideti na bosi wake, basi ndio maana akatoboa. Yakaja akasema pia kwamba libaba lina familia, mbona unasumbuka na Zuchu? Ole wako mke wako aone hii message yako. Akuombe talaka uanze kujinyonga mbweha wewe. Yakaja akasema pia kwamba anapigwa miti hajielewi, kwamba anapigwa miti hajielewi, mtoto wa kike kutoboa maisha akiwa na akili rahisi anatoa sijui hapa ana maana gani huyu naye. Yakaja akasema chuki ni uchafu aisee wa moyo. Hivi ndo alivyokuambia. Haya bosi, kwamba haya basi Diamond Platnumz ya kudeti na wewe, alafu tuone kama utafanikiwa, mbwa wewe. Anasema mnachokijua ni wivu tu. Anasema kwamba mijana mke mingine bwana, mijitu mizima. Zuchu anajiheshimu na hajawahi kutoa rushwa ngono. Anasema huwa wivu wenu mpunguzeni. Sasa kwamba wajinga ninyi. Anasema huyu akaja akasema pia kwamba hapa naona watu wameanza by the way kujitukana kweli kweli. Kisa tu watu kudai kwamba eti Zuchu ametoka kwa sababu ya kudate na Diamond Platnumz. Zuchu ametoka kwa sababu ya kudate na Diamond Platnumz. Watu kiukweli hicho kitu wameweza kuchukizwa nacho na kudai hapana, pana, pana, sio kweli.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.